And the hearing of the manslaughter case against controversial preacher Paul Mackenzie and his co-accused has entered its fourth day at the Mombasa Law Courts. Previously, the controversial preacher had pleaded not guilty to the charges leveled against him that included murder, manslaughter, radicalization, cruelty, and child torture. Here's that report.
The hearing of the case against controversial preacher Paul Mackenzie and his 94 co-accused resumed for the fourth day today at the Mombasa Law Courts. Defense lawyer Lawrence Obonyo revealed that 25 witnesses have so far testified before trial magistrate Alex Ithuku, with an additional 25 expected to take the stand.
Mashahidi washatoa ushahidi, tumefikia kadri ya mashahidi 25. Leo tuko katika shahidi wa 25. Hajaweza kumaliza mambo yake, tumempa nafasi mpaka kesho tena arudi aendelee kutoa ushahidi. Upande wa kiongozi wa mashtaka alisema wako na mashahidi tukikadiria walisema 70, wakapunguza ikafika 50, na walisema wakiona kesi yao inaendelea vile wanavyotaka watapunguza hata idadi ya wale mashahidi wawe chini ya 50. Lakini kwa sasa ujumbe ambao tumepewa ni mashahidi ni 50.
Mackenzie and his co-accused are facing charges stemming from the shocking Shakahola deaths, where more than 400 bodies were discovered in shallow graves in Kilifi Forest. Authorities believe Mackenzie persuaded his followers to fast to their deaths. Under the penal code, the suspects were charged with murder, manslaughter and assault, causing grievous bodily harm, in which he pleaded not guilty. During today's proceedings, Anna Kauchi, a witness in the case, recounted how her mother had joined Mackenzie's Good News International Church, relocating to Shakahola with her children, leaving her behind. She recalled their last conversation, where her mother informed her that they will cease communication as mobile phones were prohibited in the church.
Nilipopata shamba Shakahola, akaamua kuniacha peke yangu, akaamua kubeba vyombo vyote, aliniacha peke yangu, maanake nilikuwa bado niko shule. Alienda Shakahola na ndugu zangu watatu ambao ni Elvis Chai, Elina Mupa na Margaret Kadi. Alipoenda alinipigia simu mara ya mwisho, akaniitisha pesa ya chakula. Nikamtumia na yeye akasema sawa, nimeshukuru na sitawahi kupigia tena simu, hii ndo simu yangu ya mwisho.
Kauchi later learned of her mother's death in April 2024 after being contacted by the Directorate of Criminal Investigation for a DNA test at Malindi Hospital. The test confirmed the identities of her mother and one of her sisters, though one sibling remains missing.
Tulipata hizo habari za kuwa aliaga mwaka jana mwezi wa 4. Tulipigiwa simu na ma DCI. Wakati na huo nilipokuwa ndo nimeenda kuchukuliwa DNA, waliamua kuchukua ile DNA yangu, wakalinganisha na ile mili, ndo akapata mwili wa mamangu na dadangu mmoja.
With the trial ongoing and more witnesses set to testify, the case continues to unravel the harrowing events that led to one of Kenya's most shocking tragedies. Brenda Nyongesa, KUTV.